Ahran wa saran, karibu moja kwa moja katika dimba la Uhuru lililopo Temeke, Dar es Salaam, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara 2020-21. Ni wenyeji KMC wakiwaalika dimbani Polisi Tanzania, timu rasmi ya taasisi ya jeshi la polisi hapa nchini Tanzania. Timu zote hizi mbili zinacheza mfumo unaofanana na bila shaka kila mmoja hii leo anahitaji pointi tatu muhimu katika mfululizo huu wa ligi kubwa kabisa kwa ngazi za vilabu hapa nchini Tanzania. Kocha John Simkoko, kocha ambaye leo anakaa kwa mara ya kwanza katika benchi la timu ya KMC. Huyu Malale 50, kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Zanzibar, kocha ambaye alipita pia kuifundisha Ndanda FC wana Kuchele. Abdara Rashid mwamuzi msaidizi nambari 1, Leonard Mkumbo na Liston Hiali. Joakim Wakamba ndiye atapuliza kipenga. KMC Juma Kaseja kwa mara ya kwanza mara baada ya kupita raundi 4 anaanza katika milingoti mitatu pale. Hali kadhalika Lusajo Mwaikenda atakuwa katika safu ya ulinzi. Kikosi cha timu ya Polisi kikimtegemea sana Marcel Kaiser Bonventure na hali kadhalika Tarik Sefu katika safu ya ushambuliaji, wakati Yahaya Mbegu akiongoza safu ya ulinzi. Ikumbukwe tu kwamba timu zote hizi mbili zimekuwa na matokeo ya kutatanisha. Ni KMC wenyeji dhidi ya Polisi Tanzania. Karibu sasa kwa mara nyingine tena, weka vizuri, weka kule, anacheza goalkeeper Marcel Kaiser Bonventure. Marcel etoa pasi ile, chelewa, ilipigwa moja ya kunyunyiza hivi, ilikuwa ni kama pasi fulani ya uchonganishi. Weka mpira mrefu, cheza goalkeeper Godfrey Msafiri Mkumbo, ipigwa moja ndefu nzuri, Lusajo alikwenda kugonga kichwa, dondoshwa ule mpira, lakini goalkeeper akacheza Al-Jihad. Wanakwenda KMC, Paul Peter goalkeeper anacheza, David Bryson amu ya hali ya juu, huku akinyanyua mikono yake juu, alimchezea madhambi Deodatus Peter, kadi ya njano kwa weka vizuri sasa. David Bryson afinya, refa anasema hii haikubaliki. Hali ya upendo na amani, alimfinya vizuri kwa wale wataalamu wenyewe. Jaza na mimina kule, weka tena kule, bado refa anasema awali uliunawa, tayari ilishakuwa msukosuko kwenye lango la timu ya Polisi. Ilimiminwa vizuri ikaleta kizaazaa katika lango la timu ya Polisi Tanzania. Mpira uliopigwa na Israel Mwenda ulidondoshwa katika eneo lile la kifua. Marcel Kaiser Bonventure weka ndani, George Mpole. Marcel Kaiser ni kijana machachari, alimchachafya Lusajo Mwaikenda. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zinakamilika, wakati timu zote mbili anaanza shughuli katika dakika nyingine 45 za pili, wakati wenyeji KMC 0, hali kadhalika David Bryson weka kuna gonga kichwa, goal kick. 107.3 kwa wasikilizaji wa Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani na maeneo ya jirani. Ni mpambano mkali, Wote kwa pamoja walikuwa wakiacha mpira akiucheza Lusajo Mwaikenda. KMC weka Rashid Juma, wamebaini mtego uliotegwa na wachezaji watatu wa Polisi Tanzania. Paul Peter, Israel Mwenda. Ule muda wa kulembalemba umekwisha. Polisi Tanzania ilikwisha ona lango la mwenzake. Timu zote mbili zinashambuliana kwa zamu. Weka ndani kule, na gonga kichwa, mpira unakwenda nje. Ni goal kick. Mchezaji wa zamani wa Vitalo ya kule Burundi lakini alicheza KMC, alicheza Azam FC, alafu KMC. Mara hii amerejea tena. Mabadiliko kwa upande wa Polisi Tanzania, Pius Buswita anaingia kuchukua nafasi ya Talik Sefu Kiakala. Haya, wanakwenda Polisi. Marcel cheza kule, goalkeeper Juma Kaseja, Marcel Kaiser Bonventure, na pengine kutaka kuona kama ubora alionao Juma kwa takriban miaka kadhaa sasa bado upo, na ni kweli, ni dhahiri Juma ameonyesha ukomavu. Weka tena kule, bado hatari, wanakoswa tena KMC, wanakoswa tena KMC. Lango la timu ya KMC liko kwenye wakati mgumu, Polisi wamechaluka hivi sasa. Hili ni shambulizi la nguvu kwa upande wa timu ya Polisi Tanzania. Ya njano kwa KMC, hali kadhalika moja kwa Polisi. Rashid Juma, Juma weka ndani, Rashid Juma anacheza, goalkeeper Juma Kaseja. Kati ya sheria 17 zinazoutawala mchezo wa soka, wameotea mara mbili Polisi, wakati KMC hawajaotea. Emmanuel weka ndefu, inapokelewa kwa uzuri. David Bryson Kapalata anauparata mpira unakwenda nje. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Polisi. Tongonyani pigwa moja ndefu hivi, goalkeeper Juma Kaseja ameudaka lakini akashindwa kuudhibiti, ndio amekwisha toka na ni kona. Kona jibiwa. Pius Buswita, Buswita weka Majaro, goalkeeper Juma Kaseja, imekuwa ni mboga ile, imekuwa ni nyepesi. Hassan Kapalata, Samata weka ndani huku, anacheza maridadi kabisa mlinzi Mohamed Kasim ananikumbusha enzi za kina George Masatu miaka ile ya nyuma. Kasim ilimiminwa vizuri na Israel Mwenda, ikagongwa kichwa, lakini akaenda kutoa ule mpira kwenye mstari. Shughuli ambazo kwa wale waliokuwa wakiangalia kabumbu miaka ile ya nyuma watakumbuka, wakati kama Mohamed akiwa amepotea, Masatu alikuwa anakwenda kufanya shughuli kama hizo, kisha kwamba kwa muda wote akili yake iko mchezoni. Kabunda Hassan Salum weka tena, linda mlango wa timu ya Polisi Tanzania amepungukiwa utulivu pale langoni. Mwenda weka tena, Samata Mwenda tena, cheza mpira ule unakwenda nje. Goal kick. Goal kick. Mabadiliko haya Yanakanganya kanganya kidogo. Martin Kigi ameingia kuchukua nafasi ya Abdul Hilal. Martin Kigi, kona, cheza goalkeeper Godfrey Msafiri Mkumbo, naiweka sahihi kabisa. Yahya Kambangwa, Kambangwa tena anaiomba, weka ndani huku. Haya, cheza kule, anapata bao jioni kabisa. Polisi Tanzania wanapata bao jioni kabisa. Pius Buswita, pengine hata mlinda mlango Juma Kaseja hakuweza kudhani kwamba mpira ule unaweza ukajaa ndani ya nyavu. Inawachukua dakika 88 wakati jua likimaliza safari yake kutoka mashariki kwenda magharibi, na pengine watu wakidhani kwamba pambano hili linaweza likamalizika kwa suluhu, Polisi Tanzania wanaandika bao. Pius Buswita akitokea kwenye bench anafanya kuokota pochi la pesa chini ya mwembe. Haikuwa kazi ngumu sana kwake kuweza kujaza ule mpira ndani ya nyavu. Polisi Tanzania 1, Pius Buswita. Wamekuwa na mambo ya kitaalam. Kambangwa kuingia kwake pengine tunaweza kusema kumeleta mafanikio. Shughuli ilianzia kwa Hamadi Kambangwa ambaye alifinya ule mpira akaiomba tena akatoa V ambayo bila shaka wachambuzi wetu watakuwa na mambo mengi ya kulizungumzia bao hili. Ilionekana kana kwamba Juma Kaseja alikuwa Buswita. Mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika. Polisi wanapata ushindi wao wa pili nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Ikumbukwe walipata ushindi wao wa kwanza walipokwenda kule Namungo, wakapata bao moja lililofungwa na Rashid Juma, na leo hii Malale 50 anatoka kifua mbele katika uwanja wa Uhuru kwa bao lililopachikwa wavuni na Pius Buswita. Anaonekana kuwa ni mwenye furaha sana, na Polisi wanajiongezea pointi 3 muhimu. Mashuti yaliyolenga lango 6 kwa upande wa KMC, hali kadhalika 5 kwa Polisi. Mashuti 9 haya kulenga lango kwa wenyeji KMC, mashuti 2 kwa Polisi Tanzania. Kona zikipigwa 3 kwa pande zote mbili, wakati madhambi ni mara 17 KMC, mara 10 wakicheza Polisi, wakiotea mara 2 Polisi. KMC hawakuotea. Kadi moja moja ya njano kwa pande zote mbili, hakuna kadi nyekundu. Wa umiliki wa mpira washindi wakimiliki asilimia 52, ilhali KMC asilimia 48. Hizo ndo takwimu za mchezo huu hadi dakika 90, KMC 0 Polisi Tanzania 1. Asante na kwaherini.